Wetu. Nirudie tena, tuwalinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye utendaji tunakutana na mambo mengi sana. Kwa nini nimesimama? Nimesimama kwa sababu nimeona mmejiita nini, hata Biblia imesema ni jeshi kubwa. Tunatamani taifa letu liundwe na watoto walio imara kiakili, kimaadili. Kwa nini nimesema hivi? Wakina mama tumekuwa bize sana kwa ajili ya kutafuta kipato. Wakina mama, hakuna mama sasa hivi anayethubutu hata kumuuliza mtoto wake, ulipokuwa shuleni ulikuwa ukicheza michezo gani? Na ulikuwa unacheza na akina nani? Na mlikuwa mnachezeje? Wakina mama tumewaacha watoto wetu wamekuwa huru sana kuangalia TV. Kwenye TV kule kuna vikatuni ambavyo wenzetu wameweka vikatuni vinavyofundisha hata mambo ya ushoga. Sasa watoto muda mrefu anakuwa anaangalia, baada ya kutoka hapo naye anaenda kujaribisha kwa wenzake. Lakini juzi tumekamata kijana alikuwa anabaka mtoto. Nilipokaa kumhoji akasema mambo haya nimefanya kwa watoto wanne. Sasa nikajiuliza, ina maana hawa kina mama hawana maswali hata ya kuwauliza watoto wao? Sasa wakaanza kujiuliza kama ni wanne ni mtoto wa nani? Haijulikani. Lakini naamini kabisa mngekuwa mnachukua hatua za kuwauliza watoto wenu, mngejua kwamba mtoto wangu amebakwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa watafutaji sana. Yaani baba anavuja jasho na mama anavuja jasho. Tunarudi wote saa 4, watoto wamelala. Hakuna anayemuuliza mtoto umekula nini? Na mama, hebu tuwapende watoto wetu. Tuache huu bize kupita kawaida. Tumejiingiza sana. Hatukatai kukopa. Tumeingia kwenye kukopa sana. Kiasi kwamba sasa mikopo umezidisha, umekopa kwa huyu, umekopa kwa yule, umekopa kwa huyu, umekopa. Yaani inakuwa ni shida. Hata kulala usingizi upati kwa sababu ya vikoba, mikopo imekuwa mingi. Kuna wasahau hata watoto. Watoto sasa hivi wamebaki wanahangaika. Wanakuwa kama hawana baba wala mama, lakini wazazi wote wapo. Niwaombe akina mama, jeshi kubwa. Hebu tusaidieni kwa watoto. Hebu tuwapende watoto wetu. Biashara hizi zipo kila siku. Unaondoka saa 12, unarudi saa 4, saa 5. Baba naye anarudi saa 5. Na mkikutana cha kwanza mnaanza kupigishana kelele. Wewe ulikuwa wapi? Naye anasema ulikuwa wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema neno hili wachungaji inawezekana mkakuazika kidogo. Lakini acha niseme, akina mama, mwanaume ni kama ni sawa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatamani kukaa mahali palipotulia sana. Kwa hiyo mwanamke unapotangulia nyumbani, huyu Roho wako Mtakatifu ametoka kuhangaika, anatakiwa akute mama yuko nyumbani ametulia kwa ajili ya kumpokea na kumfariji na kumpepelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unakuja unatoka jasho na yeye anatoka jasho, alafu anakutana na wewe Roho Mtakatifu anainuka, anatoka, anaenda kutafuta sehemu iliyotulia. Sasa usije ukalia. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda sasa kutafuta mahali palipotulia na kwenda kutulia hapa. Naomba watulizeni wazee. Mkiwatuliza wazee, watoto watalelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya akina mama. Akina mama ni jeshi kubwa. Kama ni jeshi kubwa, tunatamani kujenga taifa lenye nguvu. Mkilegea akina mama mnasema tunasema tuwapate wapi wanawake wanaojua kulia na kuomboleza, ili sisi wanaume tupate uchungu na kuchuruzika machozi. Hawapo sasa hivi, wako kwenye biashara. Yaani mpaka sasa hivi tunazungumza.
Hapa akina mama mawazo yao yako kwenye
Jumatano iliyopita nimeita vibarua, naomba mnisaidie jamani, nataka vibarua wengi nifanye kwa namna ya haraka. Akaja mama mmoja akasema tumeshafika leo hii tunamaliza kazi yako. Nikasema mbona wewe umebeba majembe mawili? Anasema jembe lingine la mume wangu nimemwambia uje kwenye kibarua. Nikasema ameshakudanganya, amebaki nyumbani kweli? Hata kuja. Anasema akanicharukia pale pale. Akasema unasemaje? Unasema hatakuja? Unanifahamu mimi? Atalala wapi? Mimi ni mcharuko. Nikasema hapa ipo kazi. Yeye mwenyewe ameshajiita mcharuko. Sasa inakuwaje kwa majirani? Inakuwaje kwa wanaume? Kwa sababu sasa hivi rekodi wanaume ndio wanaokufa sana, hasa hasa bonde la Mbalizi, wanaotesa sana ni wanawake. Wanaume Mbalizi wanapata shida. Hebu wanawake wenzangu wa Mbalizi tubadilike, tuache kuwatesa waume zetu. Mungu ametupa wanaume kwa namna ya ajabu ajabu. Watu wengi wanatamani kuwa na mwanaume kama wa kwako, maana umempata kwa namna ya ajabu. Mtunze kwa namna ya ajabu. Acheni mcharuko.
Kwa majina naitwa Felista Lalika, katibu wa Jukwaa Bonde la Mbalizi, idara ya wanawake. Leo ni siku yetu ya maombi ama maombi ya dunia ambayo tunayafanya kila mwaka mwezi wa tatu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ameifanya mwenyewe. Imetukusanya wanawake wa madhehebu yasiyopungua 21, tuko mahali hapa. Lengo letu ni moja, ni kwa ajili ya kumuomba Mungu kwa mahitaji ambayo tunayo. Lakini pia katikati ya kusanyiko hili tunafundishana vitu vingi sana, ikiwemo malezi ya familia, yani watoto, lakini na namna ya kuishi na waume zetu ndani ya nyumba. Na kitu kingine tunakuwa na sadaka maalum ambayo hiyo sadaka tunaangalia tuielekeze mahali gani kwa mwaka huo. Lakini mwaka huu tumepata ufunuo kwamba tutaenda gereza la Ngwala la wafungwa wanawake, ndipo tutapeleka hiyo sadaka yetu.
Jina langu naitwa Tukupasia John Kiambiki. Mimi ni kiongozi wa jukwaa Bonde la Mbalizi, Umoja wa Wanawake. Basi leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya maombi ya wanawake duniani. Wanawake tumeipokea kwa furaha sana sikukuu hii ya leo. Tumeipokea kwa moyo na kwa dhati na kwa furaha kabisa. Tumemwona Mungu katika maandamano yetu kwa mtu binafsi pamoja na wanawake wote katika bonde letu hili la Mbalizi. Tumejipanga kutoa elimu na pia kukataa hizi roho sasa za kutokulea watoto, maana nao ni ukatili, kutokulea watoto, kutokuwa karibu na watoto. Tumejipanga na leo tumekataa kabisa, tumepinga hizo roho kwa ajili ya watoto wetu kuwanyanyasa na haya mambo yanayotokea mabaya. Na zaidi tuendelee kumwomba Mungu, wanawake tusiwe bize mno. Kwa hii habari wafikie wanawake wote ambao wanasali na wasiosali na ambao hawajaja hapa, wajue kabisa kwamba mtoto ni zawadi, tuwalinde mahali popote na tuwasikilize watoto wetu na tutenge muda wa kuongea nao.
Asante.